Kwa kamati andalizi ya maombi ya kitaifa imewataka Wakenya kuendelea kuiombea nchi hii inapoelekea katika uchaguzi mkuu. Mwenyekiti wa kamati hiyo, Askofu Jesse Ireri, amesema hali ya kisiasa humo nchini inahitaji maombi. Ireri alisema kamati hiyo itaandaa mkutano wa maombi kuombea amani humo nchini katika kipindi hiki cha uchaguzi. Mkutano huo wa siku 3 utafanyika katika uwanja wa michezo wa Kasarani kuanzia tarehe 28 mwezi huu.
Huku nchi hii ikielekea kwenye uchaguzi mkuu mwezi Agosti, Wakristo wamehimizwa kufunga na kuiombea nchi hii. Kamati ya maombi ya kitaifa imesema itaandaa maombi ya amani mwishoni mwa mwezi huu.
The meeting or the event will be in Kasarani for 3 days. That is on 28th and 29th and 30th of July. That is on a Thursday, Friday, and Saturday. And then on Sunday, 31st of July, we'll have the climax of the meeting that will begin at 2 p.m. All the other days will begin from 9 a.m. to 6 p.m., the 3 days. But on Sunday, we are going to do it from 2 p.m., that is on 31st July.
Askofu Jesse Ireri amesema ni sharti amani idumu humu nchini.
Everybody maintain peace, the politicians, the Kenyans, and also the media. Make sure whatever you say, whatever you do is not going to cause any kind of tension. So be also positive in the way you report. Let everybody, young, old, politician, churchman, non-churchman, anybody in this country remain peaceful.
Maswala yatakayozingatiwa katika siku hizo tatu ni amani na ustawi wa nchi pamoja na ufufuzi wa uchumi.
But to repent, to ask God to forgive us, because we have seen in the past examples of nations, especially if you read in the Bible, when they sinned against God, what happened? And because we don't want it to happen in our nation, that's why we are calling upon the name of the Lord.
Huku akiwahimiza wanasiasa kutopigania maslahi yao ya kibinafsi, Ireri alitoa wito kwa Wakenya kujitokeza kwa wingi wakati wa mkutano huo na kuombea nchi hii.
And we pray that, Father, you bless even the leadership.
Frederick Muoki, Darubini.